Niko na mchungaji Dr. Nsajigwa Mwaisaka. Na
Sheria ya ndoa kwa mfano ile ya mwaka 1971 ilivyokuwa imebadilishwa kidogo. Maeneo fulani wameingiza kitu kinachoitwa haki, ile rights za mtu, zile rights za mtu. Sasa rights za mtu, yani mtu akiamua kumwacha mume au mke, mahakama inasema huwezi kupinga na rights za mtu. Kwa hiyo nalo hakuna yani msaada, yani ni kanisa kuwafundisha tu watu upendo, wamwamini Yesu tu. Kwa hiyo kila kitu yeye atachukua. Yeye ndio upendo, ndio kila kitu. Mambo ya kuachana, mambo ya nini, sio mpango wa Mungu. Yeah. Kwa hiyo wangejua usiri ule wa ndoa kwamba ni kitu gani, yaani wala wasingethubutu kuachana. Ile New World Order hiyo nayo imechangia ndani, kwa sababu nchi zingine zina sheria hata za kwa mkataba tu, yaani unakaa kwa mkataba, ukichoka unaacha basi. Sasa wengine ndoa za kanisa hatuna ya mkataba, lakini watu wanaweza moyoni wameipanga kama ya mkataba. Kila mtu anasema nina rights zangu. Sasa haki zangu ni zipi? Je, Mungu wetu anasema haki yako isipozidi ile ya Mafarisayo huwezi kumuona Mungu. Sasa kama ni haki yako inakuwa ni ngumu sana.
nini kifanyike sasa ili kuokoa huo mmomonyoko wa maadili na kuvunjika kwa hizo ndoa? Dr. Nsajigwa, msajili wa ndoa.
Sana sana ni kufundisha, yani kanisa lifundishe sana, lifundishe sana maadili, uadilifu. Yani ile mtu anakuokoka, yani ile kutubu kabisa, mtu aliyetubu kabisa amejazwa na Roho Mtakatifu kwa sisi wa Pentecost. Alafu huyo anakuwa na kitu kinaitwa tabia. Sasa tabia ile Roho Mtakatifu lazima atengeneze tabia ndani ya mtu, ambayo tabia hizo ndio ile tunaita tunda la Roho Mtakatifu. Mtu akikaa vizuri na tunda la Roho Mtakatifu, akitubu, maanake ni mtu aliyetubu na amejazwa, afundishwe na Mungu badala ya kufundishwa na ulimwengu. Ndio maana hata walimwengu wanasema asiyefundishwa na wazazi wake, kwa sisi Mungu ni baba yetu. Asiyefundishwa na baba yake Mungu, akifundishwa na ulimwengu hayawezi kuwa sawa sawa.
Na maombi yana nafasi ama yana sehemu katika haya yote?
Maombi ni kitu muhimu sana, kwa sababu maombi pana wakati mwingine sio kitu cha kuomba, ni kitu cha kuzungumza na Mungu. Maombi ni hali ya kuwasiliana na Mungu, sio habari ya kuomba hasa. Jina linaitwa kuomba, lakini hasa hasa ni mawasiliano na Mungu. Ukikaa vizuri naye atatengeneza tu. Ndio maana tunaomba ili uinuliwe hali yako wewe. Maana nasema unaboreshwa hali yako na Mungu kutoka hatua. Hata ukisoma hata hiyo Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa nafikiri wa 8 au wa 18 pale inaeleza mtu unahama kutoka hatua hata hatua hata hatua, ili hali yako iwe bora, kwa sababu unamfuata Yesu ambaye ni bora kuliko kitu chochote, ni bora kuliko chochote.
Sasa tatizo ni nini? Kwamba hawa wanandoa ambao wameingia kwenye ndoa, kabla ya kuingia kwenye ndoa walikuwa hawana maombi ama walikuwa hawajapata mafundisho sahihi, hadi hili swala sasa hivi limekuwa kama fashion ama limekuwa kama mazoea fulani, yani ndoa zimekuwa zikivunjika sana. Ni nini hasa tatizo?
Njua kwa kweli tunaweza kusema ni ile hali ya kidunia, world order pia imesaidia sana, kwa sababu hata zamani mtu kuhama, unapohama kazi mwanaume au mkeo, lazima na yule atahama, lakini sasa hivi sio hivi. Kwa hiyo unakuta na kanuni zote kwa ujumla, yani jambo mtambuka hili, sio jambo la kitu kimoja, kwa sababu hata sheria za serikali hawajali sasa hivi. Ukihamishwa baba mama kama anafanya kazi hawashughuliki kumhamisha, anasema ni juu yako mwenyewe. Sasa ile lazima kutatokea tu. Tumeona sana kwa hao waliohamia Dodoma katika kuhamisha mji, alihamia mmoja, imeleta shida fulani. Sitaki kusema ni nani na nani na nani, lakini tunasikia sio mema sana, sababu mtu anakaa huku anaanza kuingiza mambo mengine ya kwake. Sasa hayo ndio yule akijua hatataka kukaa naye tena. Hayo ndio matatizo mengi sana.
Kwa hiyo ni mambo mtambuka mengi sana, mambo sana hatuwezi kuyasema yote sasa hivi, lakini ni mambo makubwa na mtambuka, ikihusika serikali na jamii nzima na maadili yalivyoharibika.
Mchungaji, tukumbushe tena, Mchungaji Nsajigwa Mwaisaka, kanisa linapatikana wapi na namba zako za simu?
Okay, kanisa langu tupo katika majengo ya kanisa la EAGT pale tunaita Keko Darajani, karibu na Mkuki House au ile jengo la Maliasili hapo nje unapokwenda MSD madawa huko hapo hapo kwenye kona. Hayo ni majengo ya kanisa la EAGT. Kwa hiyo tuko ndani hapo. Kwa ndipo karibuni sana, na wote wanaonisikia wakaribie. Simu zangu ya Tigo ni 0655 90 23 23, lakini mwingine anayetaka ya Airtel nayo ni 0784 90 23 23.
Asante sana Dr. Mwaisaka.